La Mungu limekuwa ni tamu.
And oftentimes the word of God has been sweet.
Wiki nilipokuwa nikitafakari juu ya nini kizungumzwe kwenye madhabahu hii,
This week, as I was contemplating on what should be spoken on this altar,
nikajaribiwa kuja na somo linalosema "The battle is not ours."
then I was tested to come with a lesson that is entitled Vita Sio Yetu.
And the object of this subject matter
And dhumuni la somo hili
is to prepare all of us for the evangelistic campaign that is ahead of us.
ni kutuandaa kila mmoja wetu juu ya mpango wa uinjilisti ambao uko mbele yetu.
From 3rd of August,
Kuanzia tarehe 3 mwezi wa 8
we'll have 14 evangelists who will be here.
tutakuwa na wainjilisti yapata 14 watakaokuwa mahali hapa.
But at times we say these are theologians, it is their work.
Lakini wakati mwingine tunadhani ya kwamba hawa ni wanateolojia, hii ni kazi yao.
But the truth of the matter is that all of us, we are called of God for this mission.
Lakini ukweli wa mambo ni kwamba sote tumeitwa na Mungu kwa ajili ya utume wake.
In every pursuit, we need to connect with the bigger picture, which is the Great Commission that God have given us.
Katika kila shughuli tunayofanya tunapaswa kutambua ya kwamba tuiunganishe na shughuli na huduma ile ambayo Mungu ametuitia.
What I'm saying is that we are born to live our lives beyond what we pursue.
Ninachomaanisha ni kwamba tumezaliwa ili tuishi maisha yetu zaidi ya vile tunavyovitafuta.
Hello, am I talking to somebody here today?
Ninaeleweka kweli?
We are born to live our lives beyond what we pursue.
Tumezaliwa ili tuishi maisha yetu zaidi ya vile tunavyovitafuta.
I am a teacher, yes.
Mimi ni mwalimu ndio.
And I'm continuing through my normal chores.
Na kweli ninaendelea na shughuli zangu za kawaida.
But in conjecture with what you are doing,
Lakini sambamba na hayo unayoyafanya,
there is the Great Commission of God that He has bestowed unto us.
kuna kazi kubwa ya Mungu ambayo ametupatia.
What we need to know that when God calls us to do His work,
Tunachopaswa kujua ni kwamba Mungu anapotuita tufanye kazi yake,
it comes with challenges of unbelief among His people.
mara nyingi jukumu hilo huja na changamoto ya kutokuamini kati ya watu wake.
The good thing is that we are not an exception among His people.
Jambo jema ni kwamba sisi nasi sio kwamba tumetengwa kati ya watu wake.
Every time when we are called, we think of others whom we feel that they are qualified than us.
Kila tunapoitwa tunafikiria kuhusu wengine ambao tunadhani wana vigezo zaidi ya vya kwetu.
Yes, it took Noah 120 years to propagate the danger that were ahead of his people.
Ndiyo ilimchukua miaka 120 Nuhu kuhubiri juu ya ajali ile ambayo ilikuwa mbele yao.
At the end, it is only 8 people who were saved.
Lakini hatimaye watu 8 tu ndio waliookolewa.
The message of the hour is entitled, "The Battle is Not Yours."
Ujumbe wa saa hii una kichwa kinachosema ya kwamba vita sio yako.
That's why probably last week on Sunday we went on Mount Kijenge to seek the Lord's power.
Labda ndio sababu hata Jumapili iliyopita tulienda Mlima Kijenge kwa ajili ya kuomba nguvu ya Mungu.
Is Noah the only one who was facing the challenge of unbelief?
Je, ni Nuhu peke yake ambaye alikutana na changamoto ya kutokuamini?
Not at all.
Sio, sivyo.
Everywhere in the Bible we see different characters who were facing the same challenge.
Kila mahali katika Biblia tunakutana na wahusika ambao walikumbana na changamoto hiyo hiyo.
Think of a person like Abraham, our founding father.
Fikiria kuhusu hata baba yetu wa imani Ibrahim.
When he was called, he was facing unbelief.
Alipoitwa alikumbana pia na kutokuamini.
This quarter we are learning people like Moses.
Juma hili, robo hii tunajifunza juu ya watu kama Musa.
And most of the time I'm going to dwell on this man by the name of Moses.
Na mara nyingi nitatembea kuhusiana na mtu huyu anaitwa Musa.
If you read in Exodus chapter 5 verse 22.
Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 5 mstari wa 22.
Exodus 5 verse 22, the Bible says,
Mstari wa 22 wa kitabu cha Kutoka 5, Biblia inasema,
And Moses returned unto the Lord
Musa akarudi kwa Bwana
and said, Lord, wherefore hast thou so evil entreated these people?
akasema, Bwana, mbona umewatenda mabaya watu hawa?
Why is it that thou hast sent me?
Kwani kunituma mimi?
Hello? Why is it that you have sent me?
Kwa nini sasa umenituma mimi?
Shall we pray?
Basi na tuombe.
Our Father and our God,
Mungu wetu na Baba yetu,
the time has come for your Son Jesus Christ to be glorified on this altar.
saa imefika ili mwanao Yesu Kristo atukuzwe katika madhabahu hii.
Please teach us,
Tafadhali na utufundishe.
touch my brain cells this day,
Gusa chembe chembe za ubongo wangu siku ya leo,
that the word that will be spoken today from my lips
ili neno litakalonenwa leo kutoka katika kinywa changu
may be a blessing to somebody here.
likawe baraka kwa mtu fulani hapa.
Help us to discern the secrets of peace from your word.
Tusaidie kutambua siri za amani toka katika neno lako.
In Jesus' name.
Ni katika jina la Yesu.
Amen.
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 When you read in Exodus chapter 5 verse 22,
Unaposoma kitabu cha Kutoka sura ya 5 mstari wa 22,
there is a very important question here his manservant is posing.
kuna swali la msingi sana ambalo mtumishi wake anauliza.
Why is it that thou hast sent me?
Kwa nini umenituma mimi?
You know, Moses was thinking that he is the one who is going to deliver God's people.
Unajua Musa alikuwa anadhani ya kwamba yeye ndiye anayeenda kuwaokoa watu wa Mungu.
But the truth of the matter is that the deliverer was God himself.
Lakini ukweli wa mambo ilikuwa ni kwamba Mwokozi alikuwa ni Mungu mwenyewe.
Remember this.
Kumbuka hili.
We receive grace in the wilderness in order to be instruments of grace.
Tunapokea neema jangwani ili tuweze kuwa vifaa vya neema.
When we went to Mlima Kijenge,
Tulipoenda Mlima Kijenge,
we went there to receive grace in the wilderness in order to be instruments of God.
tulienda pale kupokea neema jangwani ili tuweze kuwa vyombo vya neema vya Mungu.
And I remember one of the subject matter when we were there,
Na nakumbuka moja ya somo tulipokuwa pale
that we need power
ya kwamba tunahitaji nguvu
for us to be able to execute one, our pursuits.
ili tuweze kutekeleza majukumu yetu.
But again, the Great Commission that the Lord have bestowed unto us.
Lakini la pili, juu ya harakati ambazo Mungu ametupatia.
So when Moses is posing this question,
Kwa hivyo Musa anapoleta hili swali,
the Lord did not even bother to respond to it.
Mungu wala hata hakuhangaika kulijibu hili swali.
But when you jump in chapter 6 of Exodus, the book of Exodus,
Lakini unaporuka kwenda katika sura ya 6 ya kitabu hiki cha Kutoka,
starting verse 1, God is trying to give Moses his CV.
tukisoma pale kuanzia mstari wa kwanza, Mungu anampatia Musa CV yake.
Read with me verse 1, the Bible says,
Soma nami mstari wa kwanza, Biblia inasema,
Then the Lord said unto Moses,
Bwana akamwambia Musa,
Now shalt thou see what I will do to Pharaoh.
sasa utaona nitakavyomtenda Farao,
For with a strong hand shall he let them go,
maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao,
and with a strong hand shall he drive them out of his land.
na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake.
Praise God.
Bwana asifiwe.
With his mighty hand he will Chase you out of his land.
Kwa mkono wake hodari atawafukuza katika nchi yake.
Whose mighty hand that is?
Huo mkono hodari ni wa nani?
It is the powerful hand of God.
Ni mkono wenye nguvu wa Mungu.
When Moses was doubting,
Wakati Musa alipoona shaka,
Moses was looking at circumstances and considering his life.
Musa alikuwa akijaribu kuangalia juu ya hali na kuyatafakari maisha yake.
And that is exactly the trap that we all go through.
Na huo ndio mtego ambao hata na sisi tunapitia.
And we forget that God alone is the true deliverer.
Na tunasahau ya kwamba Mungu peke yake ndiye mwokozi wa kweli.
When you read in verse 2, the Bible says, "And God spake unto Moses
Unaposoma mstari wa pili, Biblia inasema ya kwamba kisha Mungu akanena na Musa na akamwambia,
and said unto him, I am the Lord."
mimi ni Yehova.
Verse 3.
Mstari wa 3,
And I appeared unto Abraham and Isaac and unto Jacob
nami nilimtokea Ibrahim na Isaka na Yakobo
by the name of the Lord God Almighty.
kama Mungu Mwenyezi,
But by my name Yahweh, Jehovah,
lakini bali kwa jina langu Yehova
was I not known to them?
sikujulikana kwao.
And I have also established my covenant with them,
Tena nimelithibitisha agano langu nao
and to give them the land of Canaan, and the land of their pilgrimage,
la kuwapa nchi ya Kanaani, nchi ya kukaa kwao hali ya ugeni,
wherein they were strangers.
walipokuwa wageni.
And I have also heard the groaning of the children of Israel,
Na zaidi ya hayo nimesikia kuugua kwa wana wa Israeli
whom the Egyptians keep in bondage.
ambao Wamisri wanawatumikisha,
And I have remembered my covenant.
nami nimelikumbuka agano langu.
Verse 6.
Mstari wa 6,
Wherefore say unto the children of Israel,
basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova,
I am the Lord, and I will bring you out from under the burdens of the Egyptians,
nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri,
and I will rid you out of their bondage,
nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa
and I will redeem you with a stretched out arm and with great judgments.
kwa mkono ulionyooshwa na kwa hukumu kubwa.
And I will take you to me
Nami nitawatoaeni kuwa watu wangu, nitawatoaeni kuwa watu wangu,
for a people, and I will be to you a God, and you shall know that I am the Lord your God,
nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu,
which bringeth you out from under the burdens of the Egyptians.
niwatoe mtoke chini ya mizigo ya Wamisri,
And I'll bring you in unto the land
nami nitawaleta hata ile nchi
concerning the which I did swear to give it to Abraham,
ambayo naliinua mkono wangu niwape Ibrahim,
to Isaac, and to Jacob.
Isaka na Yakobo.
And I'll give it to you for an heritage. I am the Lord.
Nitawapa uwe urithi wenu, mimi ni Yehova.
Verse 9.
Mstari wa 9,
And Moses spake so unto the children of Israel.
Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya,
But they hearkened not unto Moses for anguish of spirit and for the cruel bondage.
lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu.
God is commissioning the Moses of today
Mungu anawapa kazi Musa wa leo
to go and tell the people of Nambala
kwenda na kuwaambia watu wa Nambala
that soon and very soon is coming to redeem his people.
ya kwamba hivi karibuni anakuja awaokoe watu wake.
But oftentimes, like Moses, we hesitate.
Lakini mara nyingi kama ilivyo kwa Musa tuna sita.
Why are we hesitating?
Kwa nini tuna sita?
We think our pursuit is more important than the cause of God.
Tunafikiri kwamba harakati zetu ni za msingi zaidi ya jukumu kazi ya Mungu.
That is not true.
Huo sio ukweli.
The truth of the matter, when you connect these two,
Ukweli wa mambo ni kwamba unapounganisha vyote viwili hivi,
the meaning of life is seen in your life, my friend.
maana ya maisha itaonekana kwako rafiki yangu.
So Moses is accepting when God introduces him to him.
Kwa hiyo Musa anakubali Mungu anapojitambulisha kwake.
Between verse 1 up to 8,
Kati ya mstari wa kwanza hadi wa 8
there are around 7 I.
kuna kauli kama 7 hivi zinazosema mimi.
It is God himself who is saying, I will go and deliver them.
Ni Mungu mwenyewe ambaye anasema nitakwenda niwaokoe.
It's like he's telling Moses, it's not you, Moses, it is I.
Ni kama anamwambia Musa, sio wewe, ni mimi.
Then Moses was like saying, okay,
Kwa hiyo Musa alikuwa anasema sawa,
it appears that you want now to take the responsibility from me that you gave me at Horeb.
inaonekana kama unataka uchukue lile jukumu ambalo ulinipatia.
Probably you want to go to Pharaoh yourself like the way you appeared to me at Mount Horeb.
Labda unataka uende uonane na Musa kama ulivyonitokea mlimani.
But when you go to verse 9,
Lakini unapoenda mstari wa 9
you see again God who is saying it is I who is going to deliver,
unaona Mungu anayesema ya kwamba ni mimi ambaye ninaenda kuwaokoa.
is telling him to go and talk now to the Israelites.
Na anamwambia sasa nenda uzungumze na wana wa Israeli.
When you read in verse 9, we are told here
Unaposoma mstari wa 9 tunaambiwa
that the children of Israel did not hearken unto Moses.
ya kwamba wana wa Israeli hawakumsikia Musa.
And the reason is very simple.
Na sababu tu ni rahisi.
It is because of the anguish of spirit.
Ni kwa sababu ya uchungu wa mioyo yao.
They were recalling the cruelty that had befallen them.
Walikuwa wakikumbuka ukatili ambao umewatokea.
That when Moses went to Pharaoh,
Ya kwamba Musa alipomwendea Farao,
you remember in lesson 3 in our quarterly,
unakumbuka katika somo la 3 kwenye kitabu, kwenye lesoni zetu,
that the persecution were intensified.
ya kwamba mateso yalizidishwa.
This time they were to find straws by themselves.
Awamu hii walikuwa watafute majani kwa wao wenyewe,
But they were to maintain the number of bricks that they were to provide.
lakini walitakiwa wahakikishe ya kwamba kila siku wanafyatua tofali kwa idadi ile ile.
So when a message of God comes to them this time round,
Kwa hiyo ujumbe wa Mungu unapowafikia saa hii,
they are seeing Moses as a person who is playing before their eyes.
wanaona Musa kama mtu anayewachezea tu mbele ya macho yao, wala hawakumwamini.
They did not trust. But God did not end up there.
Lakini Mungu hata hakuishia hapo.
When you go to verse 10, the Bible says,
Unapoendelea mstari wa 10, Biblia inasema
and the Lord spoke unto Moses, saying,
Bwana akasema na Musa na kumwambia,
Go in, speak unto Pharaoh, king of Egypt,
ingia ndani ukaseme na Farao mfalme wa Misri,
that he let the children of Israel go out of his land.
ili awape ruhusa wana wa Israeli watoke nchi yake.
And Moses spake before the Lord, saying,
Musa akanena mbele za Bwana akasema,
Behold, the children of Israel have not hearkened unto me.
tazama hawa wana wa Israeli hawakunisikiliza mimi.
How then shall Pharaoh hear me,
Basi huyo Farao atanisikilizaje mimi?
whom I am of uncircumcised lips?
Mimi niliye na midomo isiyo tohara.
I've gone to my own people.
Nimeenda kwa watu wangu mwenyewe,
They did not trust me.
wala hawakuniamini.
How will a heathen king be able to believe what I'm saying?
Mfalme mataifa atawezaje kuamini kile ninachokisema?
And you know, in verse 13, he's making another excuse.
Na mstari wa 13 analeta tena anaweka ni fungu hilo hilo la 12 tu.
Ah, no, it's the same verse 12. And he's saying, who am of uncircumcised lips?
Anaposema ya kwamba mimi mwenye midomo isiyo tohara
How will he believe me?
atawezaje kuniamini?
But I would like this day, my friends,
Lakini ningependa siku ya leo rafiki zangu niwakumbusheni
to remind you that God did not let Moses go.
Ya kwamba Mungu hakumwacha Musa aende.
God uses people
Mungu anatumia watu
to accomplish his great commission.
kutimiza kusudi lake la kazi yake kubwa.
What Moses needed to know is that
Alichopaswa tu kujua Musa ni kwamba
the success of the mission was not up to him.
kufanikiwa kwa kazi wala hakukuwa kukimtegemea.
Yes, he was to be a vessel of God to send the message.
Ni kweli alitakiwa awe chombo cha kufikisha ujumbe wa Mungu.
God who called him from Egypt
Mungu aliyemuita toka Misri
was the one who was to deliver his people.
ndiye ambaye angeenda kuwaokoa watu wake.
Then in verse 13, he's reminding him.
Kisha katika fungu lile la 13 anamkumbusha.
When you read in verse 13, the Bible says,
Unaposoma mstari wa 13 Biblia inasema hivi.
Exodus chapter 5, chapter 6, verse 13.
Kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 13.
Verse 13.
Mstari wa 13.
And the Lord spoke unto Moses and unto Aaron,
Bwana akanena na Musa na Haruni,
and gave them a charge unto the children of Israel,
akawaagiza wawaendee wana wa Israeli
and unto Pharaoh king of Egypt,
na Farao mfalme wa Misri,
to bring the children of Israel out of the land of Egypt.
ili awatoe hawa wana wa Israeli katika nchi ya Misri.
Though they were hesitant,
Ndiyo walikuwa wanasita,
God is still with them.
Mungu bado yuko pamoja nao.
It is you who is going to be ahead of me.
Ya kwamba ni wewe ambaye utaenda kuwa mbele yangu.
But remember, you are not the one who is going to deliver my people.
Lakini kumbuka, sio wewe unaenda kuwaokoa watu wangu, ni mimi.
It is I. Throughout history,
Pote katika historia
God have been selecting an individual
Mungu amekuwa akichagua mtu
to go and deliver his people.
ili aweze kwenda na kuwaokoa watu wake.
Think of people like Gideon,
Kumbuka watu kama Gideon,
people like Joshua, because Moses ultimately, because of his unbelief, he did not enter.
watu kama Yoshua, kwa sababu Musa mwenyewe tu kwa sababu ya kutokuamini kwake hakuweza kuingia.
Then Joshua took over.
Basi kisha Yoshua akashika nafasi yake.
Then we see many judges who came out thereafter.
Na kisha tukaona waamuzi wengi waliokuja baada ya Yoshua.
These were people who were to lead others to see the goodness of God.
Hawa walikuwa ni watu ambao walikuwa waongoze wengine kuona wema wa Mungu.
Remember, they were imperfect people.
Kumbuka walikuwa ni watu ambao sio wakamilifu.
They were people like you and me.
Walikuwa watu tu kama wewe na mimi.
And today, my friend, I want to remind you
Na leo rafiki zangu, nataka niwakumbushe
that you are the Joshua of today.
ya kwamba ninyi ndio Yoshua wa leo.
You are the one to go and alert people to get out of Egypt.
Ninyi ndio wa kwenda na kuwaonya watu kutoka huko Misri.
This is called the Egypt of sin.
Hii inaitwa ni Misri ya dhambi.
And ahead of us there is a spiritual Canaan.
Na mbele yetu kuna Kanani ya kiroho.
But is it for really that we are doing our homework?
Lakini je, tunafanya jukumu letu?
Not at all.
Sivyo.
And the reason is simple.
Na sababu tu ni rahisi.
We think we ourselves, we are the deliverers.
Tunadhani ya kwamba sisi ndio waokoaji wenyewe.
And forget that without God's grace,
Na tunasahau ya kwamba pasina rehema za Mungu
it is impossible to translate a sinner from his state into being a man of spirituality.
hatuwezi kumbadilisha mtu kutoka kuwa mdhambi kuwa mtu wa kiroho.
Even those leaders, a good number of them, they failed God.
Hata wale viongozi wengi wao walishindwa.
And later on it was prophesied
Na hatimaye ilitabiriwa
in the book of Isaiah chapter 7 verse 14.
katika kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 14, ambalo limekuwa fungu letu kiongozi,
Our key text. That therefore the Lord himself shall give you a sign.
ya kwamba Mungu Bwana mwenyewe atakupatia ishara.
Behold, a virgin shall reconceive
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume,
and bear a son, and shall call his name Emmanuel.
naye atamwita jina lake Emmanuel.
About 1,000 years ago,
ambaye tafsiri yake ni Mungu pamoja nasi.
About 2,000 years ago,
Hiyo ni kama miaka 1000 iliyopita
that man was born.
huyo mtu alizaliwa.
He came to deliver us from the shackles of sin.
Alikuja kutuokoa dhidi ya minyororo ya dhambi.
He came to empower us to be deliverers of others.
Alikuja na kututia nguvu tuwe waokoaji wa wengine.
With the advent of Jesus, the role of us being deliverers,
Kwa tendo la Yesu sisi kuwa jukumu letu kuwa waokoaji
it has changed. Right now, we are trying as much to assist others to get out of the bondage of sin.
inatusaidia, tunawasaidia wengine kutoka katika vifungo vya dhambi.
And that's why when he died at the cross,
Na ndivyo wakati anakufa msalabani
and when he was resurrected, his disciples went to him with a question.
na alipofufuka, wanafunzi wake walimwendea na swali
We see it in Acts chapter 1, verse 6.
tunaloliona katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6,
When they therefore were come together,
ya kwamba walipokuwa pamoja
they asked of him, saying,
wakamuuliza wakisema,
Lord, will thou at this time restore again the kingdom of Israel?
"Je, Bwana, wakati huu ndipo utawarudishia Israeli ufalme?"
What a question.
Ili swali la namna gani hili?
Remember, they used to, when they were in bondage,
Kumbuka wakiwa katika utumwa walimlilia Mungu
they cried unto God, and God gave them a deliverer.
na Mungu akawapatia mwokozi.
God gave them a leader,
Mungu akawapatia kiongozi.
Jephthah and the likes.
Wakawapatia hadi Yefta na watu na viongozi wa namna hiyo.
And now here, when Jesus is about to ascend,
Na hapa wakati Yesu anapokaribia kupaa,
they are asking him as the same question.
wanamuuliza swali lile lile.
And verse 7, and they said unto them,
Na mstari wa 7 akawaambia,
It is not for you to know the times or the seasons,
si kazi yenu kujua nyakati wala majira
which the Father has put in his own power,
Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe,
but you shall receive power.
lakini mtapokea nguvu
After that, the Holy Ghost is come upon you, and you shall be witness unto me both in Jerusalem and in all Judea.
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote.
You shall receive power, Church of Nambala.
Mtapokea nguvu, kanisa la Nambala.
The power that you receive,
Nguvu ile ambayo mtaipokea
it is meant to go and assist people out there to get out of the shackles of sin.
imekusudiwa iende kutumika kuwaokoa watu dhidi ya vifungo vya dhambi.
Do we know that?
Hivi tunalitambua hilo?
It is said,
Inasemekana
those God whom he delivers,
ya kwamba wale ambao Mungu anawaokoa
he empowers them for the mission.
anawapa nguvu kwa ajili ya utume.
If you are not engaging in mission today, my friend,
Ikiwa haujihusishi katika utume leo, rafiki zangu,
look at the empowerment that you have internally.
hebu angalia katika nguvu ile ambayo umepatiwa ndani yako.
Do you have power?
Je, unayo nguvu?
Or you are just a mere person and you are continuing the pursuit of this life?
Au wewe ni mtu tu wa kawaida na unahangaika na maisha haya?
You may be going to church
Unaweza ukawa unaenda kanisani, unaenda na kurudi,
back and forth, but you are not different from those people who are continuing with their normal errands out there.
lakini hauna tofauti na wale watu wanaoendelea na shughuli zao za kawaida.
We are coming to church to learn of God
Tunakuja kanisani kujifunza habari za Mungu
and to know the best way on how we can execute His cause.
na tuweze kujua namna nzuri ambayo tunaweza tukaifanya kazi yake.
We shall receive power.
Tutapokea nguvu,
And that power is not meant to assist you to accumulate wealth.
na wala hiyo nguvu haimaanishi kusaidia wewe kupata utajiri, kujipatia utajiri.
That power is meant to assist someone to get out of the shackles of sin.
Hiyo nguvu inatarajiwa itumike kumwokoa mtu fulani dhidi ya vifungo vya dhambi.
So these 14 Pastors who are going to be here,
Kwa hiyo hawa wachungaji 14 watakaokuwa hapa
they are only going to need our support for them to be able to go smoothly.
watahitaji tu msaada wetu ili waweze kwenda kufanya kazi yao vizuri.
They will need your economic means.
Watahitaji msaada wa kiuchumi.
They will need the choir to support them in the ministry.
Watahitaji kwaya pia ili wasaidie katika kazi.
They will need you to show any sign of kindness when they will visit in your families.
Watahitaji wewe uoneshe ukarimu fulani watakapokutembelea kwako.
It requires faith for you to be a helping hand to these people.
Na kinachohitajika tu ni imani ili uweze kuwa mkono wa msaada kwa watu hawa.
And your faith should be based on the fact that you are delivered to assist others also to be delivered.
Na imani yako ibakie ya kwamba umeokolewa ili uwasaidie wengine nao waokolewe.
My appeal to you this day
Wito wangu kwako leo
is every one of us to go into his vineyard
ya kwamba kila mmoja wetu aende katika shamba lake la mizabibu
and be ready to assist one Meru person that is around you.
na kuwa tayari kumsaidia Mmeru mmoja ambaye anamzunguka.
This mission is only for the Pare and the Jitas.
Na hii ni kwa ajili ya Wapare na Wajita.
This is not for the Ha.
Hii sio kwa ajili ya Waha.
It is meant for every mankind.
Hii ni kwa ajili ya kila mmoja.
When we get challenges among the Meru people,
Tunapokutana na changamoto miongoni mwa Wameru,
don't think that the Meru people are too hard to know the message of the deliverer.
usidhani ya kwamba Wameru ni wagumu sana kuelewa ujumbe wa Mwokozi.
It is because we have not used his spirit mightily.
Ni kwa kuwa hatujamtumia Roho wa Mungu kwa nguvu.
Am I talking to somebody this day?
Je, ninaeleweka?
How many this day are saying with me
Wangapi wanasema pamoja nami leo
that yes, we went to Mount Kijenge?
ya kwamba ndiyo tulienda mlimani Kijenge?
Yes, we walked tirelessly and spent the entire day there.
Ni kweli tulitembea tukachoka na tukatumia siku yote.
Yes, we had so many subjects that took place there.
Ni kweli tulikuwa tuna masomo mengi yaliyofanyika pale.
But we went there with one object, to fetch from our God the power of His Spirit.
Lakini ni kweli tulienda tukachota nguvu za Mungu wetu na Roho wake.
And when we have that power,
Na tulipokuwa na nguvu hiyo,
what comes next is for you to go ahead for the mission.
kinachofuata ni wewe kwenda mbele kwa ajili ya utume.
How many are saying with me today, I am ready to go
Wangapi wanasema pamoja nami ya kwamba niko tayari kwenda kwa neema yake?
by His grace? If this is your wish,
Ikiwa hii ndio tamanio lako,
you may stand with me.
unaweza kusimama pamoja nami
While we sing song Nina Haja Nawe,
wakati tunapoimba wimbo huu I Need Thee Every Hour.
Verse, song number 126.
Ni wimbo namba 126 katika vitabu vya Kiswahili.
The praise team, you can assist us. It will
Praise team, mwaweza kutusaidia tunapo kutuongoza katika kuimba wimbo huu.
be so good. Nina haja nawe kila Nina haja nawe kaa nami na mateso haya hayaumi. Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe kila hali, maisha ni bure ulimwenguni. Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Fungu la mwisho.
The last stanza.
Nina haja nawe mweza yote, ni wako kabisa siku zote. Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Nakujia.
Baba yetu
Our God and our Father,
mweza yote,
Almighty,
umekuwa ukitufundisha siku hadi siku,
you have been teaching us day by day,
ukitukumbusha ahadi zako,
reminding us of your promises,
ukituonyesha jinsi ambavyo maisha ni bure pasipo wewe.
showing us how life is vain without you.
Lakini mara nyingi tumeyatazama maonjo katika maisha yetu.
But oftentimes we have turned our eyes toward the pains in our life.
Hata tulipojifunza lesoni ya wiki hii,
Even when we learned this quarterly this week,
tumeshangazwa kwamba mapigo 10 yale yalikuwa yakipigwa, lakini yalikuwa hayawapati watu wako.
we have learned that the 10 plagues were poured onto the Egyptians without affecting the Israelites.
Zaburi ya 46 fungu la kwanza linasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu,
And the book of Psalms 46 verse 1 says that to us God is a refuge,
msaada pekee unaoonekana wakati wa mateso.
a very present help in time of need.
Ajabu ni kwamba wakati mwingi unapotupatia Roho wako tunashindwa kujua wajibu wetu ni nini.
Oftentimes when you grant us your spirit, we fail to understand what is our mission.
Badala ya Roho huyo kuwa nguvu inayotupeleka kwa utume, anakuwa tena ni nguvu inayotufundisha habari ya dhambi.
And instead of your spirit empowering us for mission, he teaches us of our sins.
Mungu wetu, tusaidie kutokuamini kwetu.
Oh God, help our unbelief.
Ndiyo, kama Musa tutasita sita, tumesita sita kwa muda mrefu,
Yes, like Moses, we have hesitated for quite a long time.
lakini leo tumesimama kwa miguu yetu tukisema tuko tayari kwenda.
But today on our feet we say we are ready.
Mbele yetu kuna shughuli ya utume katika maeneo haya ya Nambala.
Ahead of us there is a mission program around this area of Nambala.
Ndiyo, tunaweza tukasema sisi hatuna pesa, maana hata hivyo kazi zetu zimetusonga sana na hatupati hela kiasi hicho.
Yes, we may say that we don't have money because we have been busy with our lives.
Lakini Mungu wetu, tupatie jambo fulani litakaloleta maana ya kufanya na sisi tuwe mikono ya msaada.
But oh God, bring unto us something that will be meaningful for us to do so that we may be a helping hand.
Tupatie wakati mzuri leo tunapoendelea kutafakari.
Grant us a good time today as we keep on contemplating about you.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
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 Amen.